Biblia yangu inaniambia azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanye jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Nimetumia muda mwingi sana kulitafakari hili ili nipate tafsiri halisi, na Roho Mtakatifu alikuwa akinifundisha kitu cha ajabu sana. Hiyo ni Mithali 6:32. Wakati ninamsoma Petro, Petro akasema, enyi waume ishini na wake zenu kwa nini? Kwa akili. Nikaanza kupata connection. Tuko pamoja? Kuna ndoa nyingi wanaume wamekaa kama wajinga wajinga, wanashindwa kusolve kesi rahisi kabisa. Kumbe shida ni akili ilishafanya nini? Ilishaondoka na nafsi zao zilishaangamia. Na mnaelewa nafsi kishaangamia nini huwa kinatokea? Kama mwanaume tayari alishakuwa ameanza tabia za uzinzi kabla hajaingia kwenye ndoa, that means akili yake ilishafanya nini? Ilishaondoka muda, hana akili kabisa. Kwa hiyo mwanaume huyu unapofika wakati unaanza kumwambia ishi na mke wako kwa akili, unampa madesa ambayo hawezi kuyaelewa. Unaelewa anachoongea? Unaelewa anachoongea? Na mwanaume asiye na akili usije ukategemea ndoa yake itakuwa nzuri. Huyu ni mwanaume ambaye akichepuka yeye anaona ana amani tu, hana akili kabisa. Huyu ni mwanaume ambaye hajui majukumu ya jinsi ya kumhandle mwanamke, hajui mwanamke anatakiwa awe treated vipi. Kwa nini? Kwa sababu hana akili, alishapoteza kipindi cha uzinzi. Anahitaji maombi maalum ili tuweze tukarejesha akili.